Bwana, mchezo umetamatika, mnyama Simba anaondoka na alama tatu mbele ya TRA ambaye mfupa huu ulimshindo Young Africans. Mnyama anaondoka na alama tatu muhimu. Mbukuzi Kabwe, umeona Young wekundu wa Msimbazi Simba?
Naam. Yaani nimeona wekundu wa Msimbazi Simba leo wamefanya kile ambacho walistahili kukifanya. Yaani Simba Sports Club leo hii wamefanya kile ambacho kilistahili kufanyika.
Sawa sawa.
Yeah, of course, kwa sababu Simba walihitaji matokeo ya nandi ya ushindi, kwa sababu tayari mpinzani wake mkubwa ambao ni Young Africans ambao wote wanagombania ubingwa, yeye alikuwa ashadondosha alama mbili. Kwa hiyo ilikuwa inahitajika kwa vyovyote, kwa lolote, Simba Sports Club waweze kupata angalau alama tatu leo hii. Kwa hiyo hata wao hawakupaswa kudondosha zile alama. Sasa fikiria tangia mechi ya Pamba Jiji labda na wenyewe wangepata alama tatu, leo wanakuja kupata alama tatu. Ina maana kuna mazingira mazuri ambayo wangekuwa wameshafanya nini, wamejitengenezea. Lakini wakapoteza alama tatu dhidi ya Pamba Jiji. Lakini pia kama haitoshi wamepoteza tena lakini kama haitoshi pia wamekuja kupata alama tatu dhidi ya TRA. So kwangu mimi ni kubwa sana kwao wana Simba. Hii ni kubwa sana kwao. Hii pia nafikiri inaweza ikafanya sasa tuone kitu tofauti. Unajua mimi ni muumini wa ligi yenye ushindani. Mimi sio muumini wa ligi ya farasi wawili ama farasi mmoja. Yaani nataka wewe hauko vizuri, wenzako wa take over. Wewe ukiwa vizuri wazidi. Sio vizuri? Sasa ukiangalia Yanga ina struggle hivi sasa. Eti Simba na Azam na hizi timu zingine badala za take over na wao pia wana struggle. Matokeo yake ni nini? Tunatengeneza ligi dhaifu sana. Kwamba ina maana huyu mtu ama hii timu ambayo inaenda kuchukua ubingwa yenyewe hata ikiwa vibaya kiasi gani, still wataendelea kuwa mabingwa kwa sababu ligi yetu ni dhaifu. Lakini ukiona wewe unapitia wakati mgumu, una struggle, alafu wengine wanakuja wana take over, wanakaa mbele yako, basi ujue kuna ushindani. Tumeanza kuona ushindani. Kwa hiyo mimi nafikiri Simba wamepaswa kukifanya kile ambacho kinastahili kufanyika. Kwanza kumpa kipigo TRA cha magoli matatu, ambapo leo hii mechi ilikuwa nzuri sana. Yaani ulionekana ushindani ulionekana sana.
Ushindani ulionekana.
Tena yani ni aina ya mechi ambayo ulikuwa huwezi kusema kwamba leo TRA wamekuja wamelipaki basi. Unajua hizi timu za mikoani, hizi timu zenye level ya kati zikichezaga na Simba na Yanga Dar es Salaam hapa huwa zinakuwa dhaifu mno. Yaani kuna muda hawatakaki kabisa kupishana na Simba na Yanga, alafu wanafungwa magoli mepesi mepesi. Lakini leo ilikuwa ni tofauti. TRA walikuwa wanaenda kuna muda, umeona, Simba pia walikuwa wanaenda. Walichozidiwa leo TRA ni quality, ubora. Ubora wa mchezaji mmoja mmoja. Simba ni bora kuliko TRA. Angalau kwa TRA Salum Chobwedo. Sio vizuri? Chobwedo leo aliwasumbua sana Simba. Kwa hiyo wangekuwa na wachezaji kama Salum Chobwedo hata wanne, watano au sita au watatu, mimi naamini kuna kitu leo TRA wangekipata. Sio vizuri? Hata mechi ya Yanga pia TRA walikuwa wanastahili kupata alama tatu. Mimi napenda yani vile yani. Kuna muda walikuwa wanafanyia pressing Simba, wanakuja kuwakabia juu, hawawapi nafasi ya kupumua. Leo kama ulikuwa unaangalia mpira kwa umakini sana, na ndio maana Rushine De Reuck amepewa uchezaji bora wa mchezo wa leo. Kuna muda walikuwa wanaenda kuuliza maswali magumu kwenye lango la Simba kwa kwenda kufanya pressing, kuwatia pressure. Ikapelekea mpaka sometimes mabeki wakawa wanapiga pasi mkaa. Ikapelekea Jibril Kasari, kuna moja hiyo alipiga pasi light, kama wangekuwa na utulivu kidogo TRA walikuwa wanachomoa goli moja lile la Simba. Sio vizuri? Kwa sababu walikuwa wanafanya pressing, walituliza pressure, lakini kama haitoshi pia walijaribu kutokuwapa nafasi na muda Simba Sports Club ya kuwa comfortable. Ile comfortability ilikuwa haipo. Kwa hiyo wakajikuta Simba sasa Rushine De Reuck pamoja na Ismail Toure wanafanya kazi kubwa sana ya kuwazuia TRA, hususan yule mshambuliaji wao umeona Mapaka.
Umeona jamaa na rasta hivi ana nguvu sana. Umeona wakajikuta wanamzuia kwa kiasi kikubwa sana. Lakini upande pia wa Chobwedo, Chobwedo naye anafanya nini? Anatoa purukushani kuliko. Yaani kulikuwa kuna winga mbili. Winga moja alikuwa Libasse Gueye kwa upande wa Simba, alafu winga nyingine alikuwa Salum Chobwedo. Moto ulikuwa unawaka. Huku Kibabage anakutana na test ya Salum Chobwedo, alafu huku alikuwa ni nani, ni fullback gani yule? Alicheza vizuri sana mechi ya Yanga, jina lake limenitoka. Jina lake limenitoka, moja kati ya mabeki wazuri sana. Alikuwa anakutana na test ya Libasse Gueye. Kaka, moto ulikuwa unafanya nini? Moto ulikuwa unawaka. Kilichonifurahisha kwa upande wa Nickson Kibabage ni kwamba licha ya kuwa anaulizwa maswali magumu, na yeye pia alikuwa anaenda kuuliza maswali magumu kwa upande wa TRA. Na ndio maana akaenda kusababisha penati. Sijui unaelewa vizuri. Lakini nilipenda pia namna ambavyo Rushine De Reuck alikuwa na stretch uwanja. Wakati Nickson Kibabage ana overlap, yeye ana stretch uwanja, anaenda upande ule wa Nickson Kibabage kwa ajili ya kwenda kucover ile space. Kwa sometimes Nickson Kibabage anapopanda kuna mtu anakuja kufanya nini? Kuziba. Na ndio maana kuna muda hata move moja ilitokea Salum Chobwedo na Rushine De Reuck wakapelekana mpaka karibu kabisa na kile kibendera. Lakini Salum Chobwedo akajaribu kuingia kwa ndani kidogo akapiga cross. Bahati nzuri Simba wakaokoa. Kwa hiyo ilikuwa ni mechi fulani hivi ambayo unasema yes, hii ni mechi nzuri, lakini TRA wamezidiwa kwenye upande wa quality, ubora. Ndicho ambacho mimi nilichokiona. Lakini in terms of quality, namna ambavyo mechi ilivyokuwa kiukweli kwangu mimi ilikuwa ni mechi bora sana, ilikuwa ni mechi nzuri mno. Mimi nimeenjoy football kiukweli. Speed, unaona kabisa kulikuwa kuna ushindani, watu wanafika kwenye matukio, sio vizuri. Ya hata uwezo wa kimbinu mwalimu Etienne Ndayiragije nao ulikuwa mkubwa sana. So Steve Barker naye leo hii bahati nzuri amerudi Suleiman Mwalimu akampanga kwenye eneo la ushambuliaji, kwa sababu Simba eneo kubwa ambalo linawakosti na kuwasumbua ni eneo la ushambuliaji. Hata bado hata Suleiman Mwalimu ukimwangalia bado na yeye hajafikia kwenye ule ubora ambao unaweza kusema Simba wanaweza wakarelax na wakafanikiwa kuweza kufunga magoli mengi sana kwa kupitia mshambuliaji wao wa mwisho. Bado kuna kitu anakimisi Suleiman Mwalimu, haswa decision making yake, lakini namna gani ambavyo anaweza akacheza kwenye box. Wewe ndio mshambuliaji, force upate huduma. Libasse Gueye leta mpira hapa. Sasa kuna muda Libasse Gueye alikuwa anampigia diagonal pass nzuri sana na zilikuwa zinafika, lakini finishing yake na ule ufanyaji wake wa maamuzi haukuwa mzuri, sio vizuri. Lakini pili, unaona wakina Chama, wakina Aura walikuwa wanajaribu kupeleka mipira kwenye eneo la box, lakini kuna muda anatoka naye anakuja kutokea pembeni zaidi. Simba wanahitaji standing striker, mshambuliaji ambaye anasimama pale. Kwa Suleiman Mwalimu ajiangalie, Simba akipata huyo standing striker ambaye ana uwezo mkubwa sana wa kufunga magoli, ana uwezo mkubwa sana wa kuwatumia hao mawinga wa Simba Sports Club wakina Libasi, sijui ana uwezo wa kutumia wale viungo washambuliaji wakina Chama, basi ajue ana kazi kubwa sana ya kuweza kuingia kwenye kikosi cha kwanza cha Simba.
Sawa. Hamisi Kabwe, tumwangalie Nickson Kibabage. Maneno yamekuwa ni mengi kweli kweli, wakaita leo Kibabage Day, na umeiona shughuli yake mbele ya TRA. Ni kama yale maneno alikuwa anakatisha mkatisha tamaa, lakini ameweza kuimudu. Performance yake ilikuwaje leo?
Nickson Kibabage performance yake leo ilikuwa bora sana na nafikiri alipaswa kupata hata ile tuzo ya man of the match ukimtoa Rushine De Reuck alipaswa kupewa kwa sababu kwanza yeye alisababisha penati, lakini pili upande wake ulikuwa umechangamka kwelikweli, sio masiara. Umeona, alikuwa na overlap, anarudi kuzuia kukaba. Umeona pressure kwake yeye aliondoa kabisa yale maneno maneno ambayo yalikuwa yanaendelea kwenye mitandao ya kijamii, hayakumtoa kabisa mchezoni. Kwanza ule ni ukomavu na nimpongeze kwa sababu kuna baadhi ya wachezaji yale maneno maneno yanakuwaga yanawachukua sana kwenye mitandao ya kijamii. Ya of course, mwisho wa siku sasa unakuta hata ile performance kwa maana ya kuperform wanakuwa hawawezi tena kuperform. So mimi nimpongeze kiukweli. Leo alikuwa na performance bora sana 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 na alistahili kabisa kuwa man of the match. Na watu wajue kitu kimoja, Nickson Kibabage, wajua lazima Azungumzwe hivyo kwa sababu Nickson Kibabage ni miongoni mwa mafullback wawili ambao wanaimendea nafasi ya ule utawala wa fullback wa kushoto. Ujue fullback ya kushoto ina utawala wake, na huo utawala mfalme ni Mohamed Hussein Tshabalala Zimbwe Junior. Sio vizuri? Fullback ya kushoto, iwe timu ya taifa iwe kwenye klabu, akitua Mohamed Hussein Tshabalala Zimbwe Junior, basi ujue kazi ipo, kazi ipo, ujue kazi ipo. Sasa miongoni mwa wachezaji wawili ambao wanaumendea ule utawala na ufalme wa fullback ya kushoto, ambapo yupo Mohamed Hussein Tshabalala Zimbwe Junior kwa nchi yetu ya Tanzania ni Nickson Kibabage, mwingine ni Pascal Msindo. Sio vizuri? Kwa hiyo mti wenye matunda ndio huo unapigwa nini? Mawe. Ukiona mpaka Nickson Kibabage anasemwa sijui, basi ujue kuna kitu. Sio vizuri? Kuna kitu anacho. Na mimi wakati anasajiliwa nilisema kama kuna usajili Simba wamefanya wa fullback ya kushoto mzuri kwa wazawa, basi ni wa Nickson Kibabage. Mashabiki wa Simba walinitukana kaka, nakwambia ukweli kabisa. Baadhi mashabiki wa Yanga pia na wenyewe walinitukana baadhi, huyo kafeli, kafeli Yanga nini? Nikamwambia na feli wapi huyu? Nyie mnajua kilichomtokea, si vizuri? Lakini leo ikifika hatua mpaka msemaji wa Young Africans Ally Kamwe anamzungumza kwenye press conference, japo watu wanasema oh, aliseti ajenda nini, lakini ukweli ndo huo, inawauma, inawauma ya kwamba huyu mtu tulikuwa naye na alikuwa kwetu hapa, tukawa tunamchukulia poa, lakini kaenda Simba ana perform, si vizuri? Kwa ile kibinadamu haiwezi kuwa nzuri. Hata leo hii Mohamed Hussein Tshabalala Zimbwe Junior ameenda Young Africans alafu ana perform, mashabiki wa Simba ama viongozi wa Simba watajisikia vizuri? Au kwa mfano tuchukulie Chama alivyoenda Young Africans, akaenda kule afu akaperform, ndio unasikia yale maneno ya Ahmed Ally ya kwamba oh, Chama mzee sijui na nini, lakini end of the day kama anawafunga, anatoa assist, anafanya vizuri, hata ukisema ni mzee still amewaprove wrong. Kwa hiyo Nickson Kibabage mpaka unaona maneno yote yanatoka ka prove watu wrong, kile ambacho alichokitegemea, kwa sababu alitegemea, kwa sababu akufanya vizuri sana akiwa Young Africans, na ni kwa sababu hawakumpa muda. Kwa hiyo akaenda Singida. Kwa hiyo hata pale ambapo alipokuja Simba basi asingefanya nini? Asingefanya vizuri. Lakini ukweli ni kwamba moja kati ya top performer kwenye ligi yetu kuanzia hili dirisha dogo katika wachezaji ambao wamesajiliwa, huwezi kuliacha jina la Nickson Kibabage.
Maneno haya unamkosea sana.
Of course, kama Mtanzania mwenzetu, kuna eneo hao wasemaji inawezekana wakawa wanazungumza kwa utani, inawezekana wakawa wanazungumza kwa utani kabisa, labda kama alikuwa anatania, lakini pamoja na kutania kwako lazima kuwa kuna mipaka ya maneno, kuna mipaka ya mazungumzo yako, sio vizuri? Wewe utasema mimi nilikuwa na seti ya jina na nini na kadhalika, lakini muhusika akiichukulia personal, mimi nikiichukulia kwamba unanidhihaki, unanichongea kwa mashabiki wa Yanga, unanifanya mimi nionekane mbaya, vipi watu wataamini kwamba ulikuwa ni utani? Kwa sababu Nickson Kibabage anaweza kama ameichukulia personal. Huyu jamaa kwa nini ananisema? Lengo lake ni nini? Kwa sababu safari ya Nickson Kibabage haijafika. Inawezekana labda akarudi tena Yanga. Wewe unajueje? Mimi hatufahamu. Si vizuri? Yanga wakamtaka tena. Alafu kuna maneno fulani wewe ushayazungumza. Siku limetokea la kutokea inakuweje? Kwa sometimes kuna baadhi ya maneno ukiyazungumza uangalie athari yake ni ipi kwa huyo mchezaji. Inaweza kumletea matatizo kiasi gani? Vipi wewe hayo maneno wakikusema wewe kwenye kazi yako, kwenye ugali wako, itakuweje? Si vizuri? Kwa hiyo Ukiniuliza mimi, haikuwa sawa. Haikuwa sawa na Nickson Kibabage ameendelea ku prove wrong, ana perform na aendelee kucheza mpira kwa sababu ndio kazi yake, na asichague chaka. Mchagua jembe si mkulima. Likija jembe chukua, nenda kalime. Na kazi anaifanya kwelikweli akiwa Simba. Waliomdharau sasa hivi wanamheshimu.
Sawa, nataka tumalize na hili sakata la Diarra. Hatujapiga story kuhusiana na hili sakata. Wengi wanasema ya kwamba pengine kamati ya masaa 72 ichukue hatua dhidi yake. Kile tukio umeliona, Kabwe anastahili adhabu Diarra?
Angefanya mara moja kidogo tu, labda kwenda kumjibizana mwamuzi, alafu akarudi kwenye eneo lake, maisha mengine akaendelea. Mimi nisingesema achukuliwe hatua, kwa sababu nafahamu damu huwa inachemka, alafu unakuta kashafanya kosa kama lile la kuruhusu goli dakika za mwisho. Unajua ligi ilivyokuwa na pressure in Africans ile, hakuna eneo unamuelewa, unaona hapa nishaligalambua, hapa mashabiki watanionaje mimi? Sio vizuri. Kihisia unamuelewa. Angeenda angefanya mara moja kidogo na nini ile panic, lakini aliendelea akaendelea na kuendelea kama vile alikuwa amedhamiria kufanya nini? Kufanya ugomvi. Sio vizuri, ile ni mbaya. Football ni mchezo wa fair play brother. Kwa kama football ni mchezo wa fair play, kuna muda na wewe unabidi uwe fair. Sio vizuri eh? Kwa sababu mwamuzi alikuwa hana kosa lolote. Video zote tumeiona, hakuchezewa foul.
Hakuchezewa faul.
Hakuchezewa foul. Video tumeiona, ipo. Uzuri dunia sasa ni ya sayansi na teknolojia. Kaka, utadanganya watu watakuonyesha ushahidi huu hapa. Alizidi. Na ndio maana nilishangaa hata mwamuzi kwa nini hakumlima kadi?
Alistahili kadi.
Vibaya mno. Alistahili kadi. Nafikiri kamati sasa ikaa chini kwa namna ambavyo alivyoonyesha ule utovu wa nidhamu vile. Fikiria mpaka Engineer Hersi alishuka chini kwenda kufanya nini? Kumzuia. Why? Kwa nini iwe vile? Kwa alikuwa anataka aende akapigana. Akampiga mwamuzi. Alafu kishapigana unapata faida gani? Kwa sababu kama ulikuwa hutaki kuigharimu timu yako, sio vizuri? Tayari uko ushaigharimu, wameruhusu goli. Alafu tena unaenda kuigharimu tena timu yako, ukose karibia hata michezo mitatu au minne, ufungiwe. Wewe hilo ni tatizo pia. Sio vizuri? Kwa hiyo kwa aina ya golikipa kama Djigui Diarra, mimi namkubali sana. Ni top top goalkeeper kwenye ligi yetu. Lakini kwa tabia aliyoionyesha hastahili kuendelea kuchekewa. Inabidi apewe adhabu, apewe onyo, ajue ya kwamba football ni mchezo wa fair play.
Wengine wanaenda mbali na kusema Young Africans bila Diarra itakuwaje iwapo atachukuliwa hatua kufungiwa mechi kadhaa.
In Africa bila Diarra ni sawasawa na gari iliyokosa tairi moja.
Young Africans bila Diarra
Ni sawasawa na gari iliyokosa tairi moja. Diarra ndio roho ya Young Africans. Yaani ukimtoa Dickson Job, ukimtoa Ibrahim Bacca, si unaona vizuri kwenye ile eneo la ulinzi, anayefuatia ni nani? Ni Djigui Diarra. Huwa anafanya saves za maana sana zinazoifanya Young Africans iendelee kusurvive. Na hii unbeaten unaiona ambayo Young Africans wanatamba nayo, sababu kubwa na mtu alioichangia ni golikipa wao Djigui Diarra.
pengine ni sababu pia Engineer Hersi kushuka na kumzuia.
Of course hiyo ni sababu kubwa, kwa sababu ni mchezaji muhimu mno kwenye kikosi. Kwa hiyo yeye mwenyewe kabla ya kufanya yale matukio alitakiwa ajue mimi ni muhimu kiasi gani, na huu mchezo ni mchezo wa adhabu. Ukifanya kosa lolote ina maana utaadhibiwa. Si unaona vizuri? Ukifanya kosa lolote utafanya nini? Alichokifanya Djigui Diarra.